Alisema kabisa live, bila wewe si Fadhili tuweza piga. Wewe kama unataka toka. Na vile nilielezewa ni kwamba after kuzaliwa kwamba nilileta amani fulani katika familia. Nikasema no, nataka kuishi huku. Nikabeba saxophone yangu, nikajua hii nikifika pale kwa geti, yule jamaa akiniona pale kwa geti atajua mimi pia ni mwanamuziki, ataruhusu niingie bure. Kule kule kwenye kile kikao siko mbali nacho. Piga jibandi pale, nikasikia moja anasema, namsikia kwa mbali anasema, sasa Jimmy, yule kijana hajui chochote yule, wataka tuende naye wapi? Ah, bado yule kijana yule, hayumo yule kijana. Do mazee. Usiwezi amini. Bandi ilikuwa yavunjika the first show. Toto wajuaji basi. Kuna Bozenga, Sanyangala, Jismart na mimi mwenyewe. Sote wajuaji. So nikaita watu wa band, jamaa ndugu yangu yapigwa kule. Bado wamtetea wanasema ati si ametaka mwenyewe. Eh, hapo ndio ikawa noma. Sasa hawa watu wanne nimewataja. Hapa hapa ndo kuna yule mmoja kule alisema sijui kitu. Yuko pia hapa. Lakini sasa kwambia ni nani? Yuko. Yule ambaye alisema sijui kitu kule, akatoa msemo mwingine hapa. Nikaona hapa kuna shida. Eh. Sasa mimi pia nikaanza kujipanga. Unajua nilifanya nini? Kwanza nilipiga simu. Nikabuku holi zote za Malindi, nikazibuku mimi zote. Majina naitwa Elvis Nyiro, wengi wananifahamu kama Fadhili Bavyombo, na hii ndio story yangu.